Nisikize kwa makini. Rafiki yangu akipata kashikashi yoyote, mazingzing mazingzong, utawajibika wewe.
Kikubwa tushirikiane na imani tutafanikiwa.
Haina shida kabisa. Huyu ananifahamu vizuri. Mimi tumeisha jishirikisha kabisa pamoja na yeye. Aha, tuko together.
Kama akiendelea kunifanyia hivi anavyonifanyia, nitamfanya kitu kibaya.
Yes, I must. I will. I can.
Mfumo. Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono.
Shem, afadhali nimekutana na wewe. Huenda nitakifikisha kile ambacho nilikuwa natamani kufikisha kwa muda mrefu kwa Nusrat. Nusrat ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda. Nampenda sana. Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Lakini yeye haoni wala hajali. Kwa hiyo nimeona ni muda sahihi wa kuweza kukwambia. Na nahitaji ukamwambie mimi nampenda sana. Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Na usisahau kumwambia kama akiendelea kunifanyia hivi anavyonifanyia, nitamfanya kitu kibaya.
Hivyo unajua nimekusikiza muda mrefu. Yaani umeongea pointi, mwisho unakuja kuongea pumba kama hizo.
Mimi napitia changamoto, nalia, mimi ni mwanaume. Kitendo cha kutoa machozi jua ni kitu cha kustajabisha sana. Nenda kamwambie nampenda sana.
Sasa nisikize kwa makini. Rafiki yangu akipata kashikashi yoyote, mazingzing mazingzong, iwemo kugongwa, akibakwa, akipotea hapa mtaani, ujue ni wewe unahusika. Alafu nisikize kwa makini. Yaani ukiona nimetoa huu mguu hapa, ninaenda kukushtaki.
Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo, watu wa system hawa, hey. Umo nao amo boli zozo kaishiwa pawa. Kwenye mfumo lavu ukiingia mbona utadata, na ukiwa lege lege boy utapakatwa.
Hivyo bwana wako yupoje lakini?
Bwana? Bwana gani? Sema bwana, mimi na mabwana wengi. Jina nani?
Sio Kibangule.
Kibangule? Tena. Haya, kakwambia kipi?
Yaani bora hata angenisimamisha akaanza kuongea point. Maana mimi amenikatisha shughuli zangu, nilikwenda kwa bwanangu bondeni. Mtu kanisimamisha eti shem samani, nikamwambia bila samani. Nimesimama. Oh, kaambia Nusra, mimi nampenda, naumia kuli, yani naumia nikiwa na yeye, nikimkosa yeye, si nini, yani bado haeleweki. Kwanza kanikela mpaka amenichefua mimi. Si akaanza mimi kuniambia eti oh, rafiki yako akinikataa nitamfanyia kitu chochote kibaya. Nikamwambia wewe haunijui vizuri, wacha nikuonyeshe timbwili. Nikamwambia hebu kuja kwanza wewe. Nisikize kwa makini. Rafiki yangu akipata kashikashi yoyote, mazingzing mazingzong, utawajibika wewe.
Kwa hiyo kashindwa kuja kunifuata mimi, kuja kunikanya, ameamua kufuata na wewe sio? Kwa kipi hicho kibaya ambacho anachotaka kunifanya mimi? Sasa basi, yes kaanzisha, mimi namaliza zile nywele. Kama Delila alivyomkata Samson. Sasa na mimi nitamfanya hivyo hivyo.
Simuelewi yule, si kichaa, si ametoka wapi.
Baada ya kumwambia hivyo akachukua hatua gani? Au walizidi tu kushangaa na zile nywele zake?
We, nilimpa bonge la action. Yaani nimcheleshe. Sukuma kule fyonza, ondoka wewe.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda bondeni kwa bwana wangu.
Okay, nenda. Nenda, kuna kitu nataka nifanye.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Ndio.
Ila kama unavyoelewa katika swala zima kuweza kusongesha gurudumu.
Mnasongesha na magurudumu tena? Yaani mimi nalikuwa nasema tu kwanza tuanze na mambo haya mengine ya mtoto wangu. Hayo mambo ya magurudumu nyinyi mtakuja hata kuyafanya baadaye.
Okay, anyway, ni juu ya swala la kumtafuta binti yako.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja kati ya watu ambao tutakuwa nao.
Aha, naye walishamshika pamoja na mwanangu.
Hapana.
Karibu ndani. Baby, si nimekwambia karibu ndani, mbona hutaki kuingia?
Nani bebi wako? Eh? Una haja ya kuwa na mimi? Eh? Au mimi na haja ya kukaa kwenye hii nyumba? We mpuuzi. Ni kielele gani cha kutoa hii miguu yako na kwenda kumfuata rafiki yangu kuanza kumlilia? Tena mbaya zaidi, unanitishia maisha, sio?
Yaani nasema huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba ili swala la kuweza kumtafuta binti yako linakuwa sawia.
Oh, sawa. Afande, karibu, asante jamani.
Asante mama.
Jamani nimejikaribisha.
Nashukuru kufahamu mamake na Queen.
Yaani mimi huyu ananijua kabisa.
Usijali.
Ndio.
Kikubwa tushirikiane na imani tutafanikiwa.
Haina shida kabisa. Huyu ananifahamu vizuri. Mimi tumeisha jishirikisha kabisa pamoja na yeye. Aha, tuko together. Kaburi sasa hata ndani kidogo.
Kwa hiyo mimi kukufuatilia wewe unaniona kama mpuuzi?
Unanyamazisha?
Sikiliza. Kwa hiyo mimi kukutafuta wewe unaniona kama mjinga, si ndio? Mimi punguani, si ndio? Yaani kitendo cha mimi kukuonyesha upendo wa dhati unaniona mpuuzi? Kuna watu wanatamani asilimia ndogo tu ya upendo, lakini unaifuata.
Kwa upendo gani? Eh? Ungekuwa unajua thamani ya upendo ungenihudumia. Na ungeenda kutafuta kazi huko ili kusudi wewe na mimi ndio useme unanipenda, si ndio? Wanaume wenzako wanapambana huko. Wewe unaweza sana kwamba unanimudu mimi mpaka unafikia hatua kunitishia mbele ya rafiki zangu, si ndio?
Jamani, ende tu.
Hapana.
Yaani nyinyi ni wa mtu wema jameni. Mungu aliwaleta kwa ajili ya mimi. Yaani Mungu Baba, mimi jameni sikutegemea kama tutajikuta na wa mtu wakaniona kama ndugu yao huku Dar es Salaam.
Okay, sawa. Vipi lakini kuhusu ile jambo letu umekamilisha?
Naendelea na mchatako, naona mambo tu yanaenda vizuri kabisa. Mimi nitafanya kabisa. We niache kwenye mtoto wangu.
Ndio nitaka nishangae sana swala zito kama hili na nyeti kiasi hichi unakuwa mzito. Ingalikuwa ni swala ambalo linatakiwa lishughulikiwe mapema na likae katika mfumo sahihi.
Baba, yani mimi kwenye hapo hamna kabisa, siko mzito. Mimi juzi tu hapa wametoka kunipima, wamekuta mwili kabisa hauna afya. Siko mzito kihivyo kwenye swala la mwanangu mimi.
Okay, basi sawa. Nadhani tutawasiliana.
Ndiyo.
Mimi nikutakie tu usiku mwema.
Ay, wabeja na kwenu pia.
Yaya. Okay, tuondoke.
Oh, okay.
Asante mama.
Okay, mwanangu.
Vuruga wote. Nina hamu na wewe kuna vipi? Nitakubumua wewe afu mjinga mimi. Wewe shetani nini wewe? Ushawahi kwenda leba? Ushajua mtoto ana uchungu gani? Unajua mimi nilimwaga damu kiasi gani?
Boli, mambo gani haya? Unajua ni mama mtu mzima na mheshimu.
Kaka mwenyewe sielewi yani.
Mama, kile unachokifanya na kuheshimu kwa sababu ni mtu mzima. Wewe unifahamu. Unanikosea.
Sikiliza nikwambie wewe baba. Umeiona hii sura hii? He, sura hii popote nitakapokukuta. Huu ni mziki mwingine. Huu ni moto wa tipa, hauwezi kuzimika. Na nitakufanyizia wewe mpaka nijue mwisho wako. Na nitakupeleka mpaka serikalini. Sheria itafuata mkondo wake.
Mbwa wewe naye inuka hapa. Nyanyuka. Hadi mwanangu nimuone. Hivi una matatizo gani?
Mama, taratibu mama.
Kwa sababu mnachukua chukua na wanawake za watu, watoto za watu.
Basi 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 mama, samahani.
Basi basi manake nini?
Ah mama.
Twende tangulia. Fanya haraka. Kimbia, mjinga wewe. Shetani mkubwa wewe. Iangalie kipapatio.
Sitaki kuharibiana siku na ninyi. Boli, mimi nimedhamiria kukusaidia, nimejitoa kwa ajili ya nini?
Kaka.
Kukusaidia wewe, si ndivyo?
Naelewa kakaangu.
Ili nani mpenzi wako arudi, si ndio maana yake?
Yeye apatikane eneo.
Tunaheshimiana sana.
Kabisa kaka.
Sasa hiyo isiwe sababu ya mimi kuadhirika, isiwe sababu ya mimi kudhalilika, isiwe sababu ya mimi kuvunjiwa heshima.
Na kufahamu vizuri sana na kazi yako.
Mama, kwa namna alivyoongea nafikiri sio yeye huyu.
Sure.
Alafu wewe nakutamani kama nini? Una mambo yako kibao, una mambo kama mchele wewe. Au unataka nikufungulie sasa hivi nikuue hapa?
Basi basi.
Nitakuua mimi.
Wewe si mwanzo ulinitafuta wewe, tukakaa mimi na wewe tukaanza kupanga mipango ya biashara. Tufanyeje ili biashara yetu iendelee? Tufanye biashara mpaka kimataifa zaidi. Tukapanga mipango vizuri kabisa. Leo hii unanitafuta tena, unaanza kuniambia, oh, niachane na kuuza mabinti za watu sijui nini. Sikuelewi, hebu nyosha maelezo kwanza.
Kama unahitaji nikunyoshee maelezo, iko hivi. Cha kwanza, mimi sijawahi kukutana na wewe popote zaidi ya leo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono.
Ha?
Hiyo ni moja. Pili, mimi siitwi hilo jina unalotaja. Mimi naitwa Dennis. Lakini sijawahi kukutana na wewe kujadili, isipokuwa leo tunajadili hiki ninachokujadili na kukushauri. So, ni ushauri tu na ni ushauri mzuri sana. Acha.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli wewe? Unajua unaniletea mapicha picha hapa sielewi. Maana naona unaendelea kuongea ongea tu sikuelewi, unakwenda unaenda kuvuka mipaka.
Hapana, sivuki mipaka. Ni ushauri tu na ni ushauri mzuri sana. Acha biashara hiyo unayofanya kwa mabinti wa watu, kwa sababu unajua wale mabinti wana wazazi, wana mama zao. Wewe yawezekana aidha huna mtoto, ila ipo siku utapata mtoto wa kike, alafu wafanyiwe hicho unachowafanyia wao, then ndio utagundua inauma kiasi gani.
Samahani. Sawa we Dennis. Achana na mimi.
This is unbelievable. I supposed to do something better. Yes, I must. I will. I can. For this time, I am in trouble and the danger's on point, point, point. Nisipofanya kitu, bwana mdogo ataozea jela. Ni damu yangu ile, ndiyo, lakini anachonikera ni mbishi. Hataki kuelewa, hataki kusikia. Masikio kayaziba pamba kabisa. Hebu ngoja. No, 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 no. Ile ni damu yangu. Let me do something. Yes.
Ukiona mtu amekufuata kwa amani, ujue amekuheshimu sana. Ila next time ukiona nimenyanyua mguu wangu na kuja hapa, ujue nitakuja na sura nyingine.
Sawa, mimi si mstaarabu, sinaonekana mjinga. Twende tuone.
Mfumo. Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono.
Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo